Mpenzi mtazamaji wa BSUN Online Media, karibu tena kwenye dawati letu la habari za siasa, tukiendelea kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tunayo habari kubwa kabisa inayohusiana na Paul Makonda kutoa tamko juu ya tuhuma zinazomkabili lakini pia sakata la yeye kusakwa ama kutafutwa. Karibu sana, mimi naitwa BM na ningependa nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha kwamba una subscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Siku hizi imekuwa kila kukicha ni Paul Makonda, kila iitwapo leo ni Paul Makonda, kitu ambacho kimemfanya Paul Makonda kuweza kujitokeza hadharani na kutoa tamko kuhusu yanayoendelea juu yake. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia wito wa mahakama kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kwa sasa ni mstaafu Paul Christian Makonda kuwa afike mahakamani ili kuweza kujibu mashtaka juu ya kesi zinazomkabili zilizofunguliwa na Kubenea, ambapo Makonda aligoma kwenda mahakamani na mahakama ikatoa ruhusa ya kuchapisha mabango na kwenda kubandika katika nyumba yake, kuchapisha magazeti na kutoa habari mbalimbali ili popote alipo aweze kujitokeza aende mahakamani. Pia mahakama ilitoa go ahead kuwa Paul Christian Makonda asakwe popote alipo mpaka kijijini kwao ili aweze kwenda mahakamani. Sote tunakubaliana kuwa kuigomea mahakama ni kosa kisheria, ambapo kama ulikuwa na kesi moja basi unaongezewa kesi nyingine juu ya kuigomea mahakama kwa kukataa kupokea wito wa mahakama. Swali ni je, kwa nini Paul Christian Makonda amegoma kwenda mahakamani? Anajiamini nini? Kwa nini haiheshimu mahakama? Jibu ni kwamba moja, Paul Makonda anafanya hivyo ili kumtesa kisaikolojia anayemshtaki ambaye ni Kubenea. Mbili, Paul Makonda anajiamini na ana siri nyingi sana za serikali ambazo akiziweka hadharani mambo yatakuwa mazito sana. Tatu, kuna watu wako nyuma ya Paul Makonda, hao ndio wanamfanya Makonda kujiamini kupita kiasi. Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya Paul Makonda kugoma kwenda mahakamani baada ya mahakama kutoa wito kuwa anahitajika. Sasa alichokisema Paul Makonda juu ya tuhuma zinazomkabili lakini pia sakata la yeye kusakwa ama kutafutwa ni kupitia katika ukurasa wake halisi wa Instagram. Paul Makonda aliweza kuposti picha iliyokuwa ikionyesha kuwa amesimama ameshikilia darubini akiwa ana zoom kitu au vitu fulani, kitendo ambacho kilizua hisia kwa Watanzania, ambapo wengi wao walijaji kuwa kitendo hicho ni dharau, kwamba Makonda ameona na anajua kabisa anatafutwa. Sasa anamaanisha kuwa yuko sehemu tu amekaa ametulia, anawazoom wanaomtafuta. Na posti hiyo ilikuwa haina caption, yani haikuwa na maneno yoyote. Lakini pia kama ilivyo kawaida yangu, sijawahi kukupatia habari bila ambatano la maoni ya Watanzania juu ya habari husika. Sasa kuhusu habari hii hapa na alichokifanya Paul Makonda kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kuna baadhi ya maoni ya Watanzania nitakusomea ili nawe pia upate kujua kuwa Watanzania wenzako wamemchukuliaje Paul Makonda kupitia posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, na maoni yao ni kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa anasema, ila Mwaisa una zoom tu kama movie, akaweka na vimoji vya kuchekacheka, kisha akamalizia kwa kusema ngoja watangaze dau wahuni waanze msako. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kuweka vimoji vya kuchekacheka kisha akaweka neno ka, kumaanisha ya kwamba ameshangazwa na kile ambacho Paul Christian Makonda amekifanya kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha akionyesha kuwa ameshikilia darubini na kuzoom kitu ama vitu fulani, lakini ikiwa imeambatana na sakata ambalo linaendelea juu yake. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema unawazoom tu mkubwa, kisha akaweka na emoji ya kucheka. Lakini mbali na huyo, kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema Mungu akuvushe salama, sawa na Zaburi 121. Kuna mwingine hapa pia aliweza kusema Kwa nini hiyo barua ya wito wasikupatie hapa hapa Instagram? Kisha akaweka na emoji za kuchekacheka, ambapo komenti hiyo ilipata replies karibia 74, kumaanisha kwamba komenti hiyo imewagusa Watanzania wengi, ikiwa imejawa hisia za furaha ndani yake. Lakini mbali na huyo pia hapa kuna mwingine aliweza kucomment na kusema hii ni dharau kwa chombo kilichomuita, kumaanisha kwamba posti hiyo aliyoiposti Paul Christian Makonda akiwa ameshikilia darubini akizoom kitu ama vitu fulani, basi inamaanisha kuwa anaidharau mahakama na kumdharau pia ambaye amemshtaki sana ni mahakama. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema eti wameenda kubandika vibandiko Koromije, kisha akaweka emoji za kuchekacheka. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema unawazoom wanaokutafuta, sichoki kukupenda mkuu, kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Mungu yupo upande wako. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema ila we jamaa jeuri sana wewe, kisha akaweka pia na emoji za kuchekacheka. Kuna mwingine hapa pia anasema unyama mwingi, Wasukuma tuna akili mingi sana aisee, kisha akaweka naye emoji za kuchekacheka. Lakini pia mbali na huyo kuna mwingine hapa aliweza kucomment ama kutoa maoni yake na kusema cha msingi hapa sepa uende mbali, wachawi wameanza kukuangia, unawaona jinsi wanavyohangaika kukutafuta ila wao sasa ndio hawakuoni, mkuu wa wakuu. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema unawazoom tu mkuu, vita ni kali mura. Mbali na huyo pia hapa kuna mwingine aliweza kusema kaka, una habari kuwa unatafutwa? Akaweka alama ya kuuliza kisha akamalizia na emoji za kucheka. Mbali na huyo pia hapa kuna mwingine aliweza kusema mkoshua hii akaunti inaendeshwa sasa hivi na Paul Makonda, kisha akaweka na emoji za kuchekacheka. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kusema yaani hii ni dharau iliyopitiliza, mahakama ifanye kila liwezekanalo kuhakikisha huyu jamaa anarudi nchini, yupo Kenya tu hapo. Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho amekiposti Paul Makonda kwenye ukurasa wake halisi wa Instagram. Hii comment ya mwisho hapa inasema kuwa Paul Christian Makonda amemaanisha kuwa ameidharau mahakama kwa sababu ya kuposti picha hiyo, na ambapo hivi karibuni tumeweza kushuhudia kuwa mahakama inamhitaji, lakini yeye anaonekana yupo na amegoma kwenda mahakamani, lakini kubwa zaidi ameposti posti hiyo kumaanisha kuwa mahakama haina chochote kwake. Hiyo ndio maana ya komenti hii ya mwisho.